Akina Jeshi la Wokovu, akina Katoliki, Yesu ni Mungu, akina Anglikani, mambo yote, Yesu ni Mungu.
Ainuliwe. Ainuliwe.
Unapoangalia hatuoni hata mmoja ikia katika Biblia mahali ilianzia.
Yes.
Yesu ni Mungu, kumaanisha hiyo ni mafikira ya kibinadamu.
Ainuliwe.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Lakini kanisa la Yesu lilianza siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Yesu na kupaa. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na Bible inatuambia alipoonekana siku 40 akatoweka. Wanafunzi wake walikuwa wameamini neno lake Yesu ni la uzima. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na waliweza kutii na kuamini kuliweka kwa matendo na ukaona matokeo. Amen.
Amen.
Baada ya Yesu Kristo kupaa, walitoka mlimani mahali walikuwa wakaingia Yerusalemu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Walipoingia Yerusalemu, waliweka yale waliagizwa kwa matendo. Amen.
Amen.
Waliambiwa wasitoke Yerusalemu, wangoje ahadi waliosikia kutoka kwa Yesu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema amen.
Amen.
Na waliamini ya kwamba yale yote yamesemwa, amen, yatatendeka. Unajua ni kwa nini? Yale Yesu aliwaambia yatatendeka, kabla yatendeke waliona ikitendeka. Amen.
Amen.
Alikuwa mpenda kuambia mwana wa Adamu atashikwa, atateswa. Haleluya. Na siku ya tatu atafufuka, na kweli ilifanyika vile alisema. Amen. Kwa hivyo ilikuwa dhahiri kila neno alilosema litatendeka. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo alipowaagiza wasitoke Yerusalemu waingoje ahadi ya Roho Mtakatifu, waliamini kungoja. Amen.
Amen.
Na waliona ikitimia. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu walipojazwa Roho Mtakatifu walipata kupokea, yani kujua ishara. Ishara ni kunena kwa lugha. Yesu ni Mungu.
Amen.
Ainuliwe.
Kwa nini? Ilikuwa imetabiriwa. Amen.
Amen.
Kwamba Mungu atasema na watu kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine.
Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na Bible inatuambia ya kwamba ilikuwa imetabiriwa na Yesu mwenyewe akaidhinisha ni kweli.
Amen.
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 Akasema ishara itafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo wakati waliamini ni mfano kwetu. Amen.
Amen.
Kila neno Mungu amesema, haleluya, ndani ya Biblia tunaamini vile lilivyo litadhihirika.
Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Haleluya. Ainuliwe.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tukiingia hapa, baada ya wanafunzi wa Yesu, yani kufufuka, yani Yesu kufufuka na kupaa, walirudi Yerusalemu, walichukua hatua ya kuomba. Tunakisia ilikuwa siku 10 walikaa katika maombi. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Siku ya 10 ndio walijazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu akanena kwa lugha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kutoka hapo sasa watu wakabatizwa katika jina la Yesu.
La Yesu.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Nafikiri Matendo ya Mitume 2:38.